Kwamba shughuli za kibiashara zimetatizika mjini Nakuru baada ya wahudumu wa matatu wanaolalamikia kufurushwa kutoka katikati ya mji huo kukabiliana na maafisa wa kupambana na ghasia. Tunaungana na mwanahabari wetu Marianne Nyambura atuipe taswira kamili ya hali ilivyo kwa sasa. Marianne, pengine utueleze hivi sasa hali iko vipi? Maanake awali tukizungumza na Asiba ilikuwa ni mambo ya kama kurushiana mawe, tunaona maafisa wa polisi upande mmoja na hao wahudumu wa matatu upande wa pili. Sijui kwa sasa mambo yametulia ama yako namna gani?
Mwanahamisi, hali ni ile ile, hali tete kufikia sasa. Kutoka mwendo wa saa 3 asubuhi, maafisa wa polisi pamoja na wakazi wa eneo la Nakuru pamoja pia na wahudumu wa matatu wamekuwa wakikimbizana hapa katikati mwa mji, eneo la downtown, ambapo maafisa wa polisi kwa sasa bado wanazidi tu kutumia vitoa machozi kwa kuwatawanya hawa wakazi ambao kwa sasa bado wako wengi. Kumbuka kwamba hii hali ilianza punde tu ambapo wahudumu wa magari za matatu waliweza kusema kwamba hii leo watashiriki mgomo hii leo kwa nia ikiwa moja, ikiwa kwamba wakisema kwamba gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui aweze kuwaruhusu warejee katikati kufanya biashara zao katikati mwa mji. Kumbuka kwamba walitolewa mwezi Machi pale ambapo kamati maalum iliyoundwa ili kupambana na janga la korona hapa katika kaunti ya Nakuru walisema kwamba waondoke katikati mwa mji kwa kile ambacho wanasema kwamba ni ili angalau tu kujaribu tu kupambana na janga la korona. Lakini kumbuka kwamba wahudumu hao wamekaa hapo kwa zaidi ya miezi 5 hivi wakisalia katika maeneo ambayo wanasema si maeneo ambayo walipewa ya kufanya biashara si mazuri, ila basi kwa sasa wakasema kwamba watarejea katikati mwa mji. Ila wiki iliyopita gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui aliweza kutoa taarifa kwa wanahabari akisema kwamba wahudumu wa matatu hawatarejea katikati mwa mji, ila wamejaribu tu, wahudumu wa matatu wanaweza kusema kwamba wamejaribu kuzungumza na gavana wa kaunti ya Nakuru pamoja na maafisa ama pamoja na wale ambao wako kwenye kamati hiyo ya dharura iliyowekwa ili kupambana na janga la COVID-19, ila wakisema kwamba hawajasikizwa, hawajasikizwa lolote. Kwa hivyo kufikia sasa tu hali ndio hii. Kama unaweza ona kwamba ni maafisa wa polisi wanakimbizana na baadhi ya wakazi, na hali hii imeshuhudiwa tangu leo asubuhi, imekuwa zaidi ya masaa 3 ambapo wakazi wametumia, wao wenyewe walikuwa wanatumia mawe kugonga wale maafisa wa polisi, na maafisa wa polisi nao wanatumia vitoa machozi. Kwa hivyo hali imekuwa hii, hali imekuwa ya kukimbia kila mahali, na maeneo yaliyoathirika pakubwa ni maeneo haya ya downtown Nakuru, ambapo maeneo ya roundabout ya Kenyatta Avenue yameathirika pakubwa. Kwa hivyo biashara kwa sasa, biashara zote katika eneo hili zimesitishwa, hakuna chochote kile kinaendelea hapa katikati mwa mji wa Nakuru. Ila ni swala tu ambalo bila shaka wahudumu wa matatu wamesema kwamba wanataka gavana wa kaunti ya Nakuru waruhusu warejee katikati mwa mji. Na hii leo asubuhi tuliona gavana wa Nakuru ambaye alikuwa anasema kwamba alifahamu kwamba watashiriki mgomo huu, ila pale ambapo walisikia kwamba hivyo wakasema kwamba wametenga milioni 100 ili kuwajengea maeneo ambayo wataweza kuendeleza biashara zao. Kumbuka kwamba wahudumu hao matatu walikuwa wanasema kwamba maeneo ambayo wamepewa, maeneo ambayo hayana vyoo, hayana maji. Kumbuka kwamba janga la corona lilipofika nchini, basi walikuwa wanasema kwamba swala ambalo wangetaka sana ni kujaribu kutengenezewa mahali pa kusalia ama kufanyia biashara zao za hapo kawaida. Na vile vile pia kumbuka kwamba wahudumu hao wanazidi kusema kwamba wafanyabiashara hao wafanyabiashara ama biashara hiyo yao imeathirika pakubwa kutokana na kubadilishiwa stendi zao. Na kwa sasa maafisa wa polisi wa Central ama tumeweza kuona maafisa wa polisi kutoka maeneo tofauti tofauti, Bahati, Central hapa mjini Nakuru. Vile vile pia kwa sasa tumeweza kuarifiwa kwamba maafisa wa NYS wameweza kufika hapa ili kujaribu kupambana na swala hili. Kwa hivyo tutakuwa tu hapa tukisubiri kuona ile ambacho ama kile ambacho kitazidi kutokea hapa, ila kwa sasa hali ndio hii, hali tumeshuhudia hali hii kwa zaidi ya masaa.